Kwa nini tunazidisha kiwango cha abiria kwenye mabasi yetu ya abiria?
Hii mada tumeleta baada ya kuona ajali zikitokea, baada ya kuona sio kwenye barabara tu, hata kwenye vyombo vya majini. Tumesikia kuna kitu inaitwa level seat, lakini tumeisahau. Sasa hivi imekuwa kawaida watu kugombania kujaa kwenye mabasi, yani gari mpaka inaelemea hivyo. Tukasema ni kitu ambacho tumekisahau au ndio maisha sasa hivi na usafiri wa sasa hivi, au kuna sheria ina control. Tuongee na wananchi tujue gari inatakiwa lijaa vipi na kwa nini inajaa na tufanye nini kupunguza matatizo yanayotokana na hili swala.
Hili ni tatizo kubwa sana kwa kweli. Na sasa saa za asubuhi na jioni, watu wanapoingia ofisini asubuhi na jioni wanaporudi, magari yanajaza kupita kiasi.
Kama mimi nafanya kushangaa, sababu mimi mwenyewe nimetoka mkoani Moshi, sijawahi kuona
Moshi kule usafiri vyombo havijazwi.
vinajazwa, lakini si kama hii Dar es Salaam mpaka kwenye madirisha mnatoa yapo, ni ngumu sana.
Wanakuwa level city
Kwa kufuata sheria, ila wanajiibaiba mara chache nadhani wanapomkuta trafiki tena tunajua kwa hiyo wanafanya kuogopa kidogo, lakini Dar es Salaam kwa kweli hata hofu hakuna.
Tumekuwa tunaambiwa mifano ya nchi nyingine nyingi, Kenya, Uganda, unaambiwa kuna vitu vinaitwa level seat, na kweli watu wameshajengea utamaduni wa kuheshimu. Una haraka kiasi gani mpaka ufike unaanza mnaning'inia, mnakanyagana? Mimi siwezi kulaumu sana jeshi la polisi, I mean traffic. Kuna wakati ambapo hawa nao ni binadamu, wakiangalia umati uliopo pale posta, ulivyojaa, watu wanaingia wanajazana, saa nyingine hao inabidi ageukie pembeni, Kwa sababu tukimgusa abiria mwenyewe mwambie bwana, anasema mimi nachelewa. Sasa hii sijui taratibu, sijui wafanyeje. Labda jeshi la polisi wajaribu kukaza uzi kwamba kuna kawia ufike, watumie neno kawia ufike, wakubaliane kwamba abiria tujenge tabia ya kwamba chelewa lakini ufike salama.
Kawia ufike.
Watu wenyewe kwa sababu ni kila mtu mwingine anakuta kwamba mimi nataka niwahi kazini, umeona mimi bwana si hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta watu wanazidi kufanyaje kwenye gari. Kwa mfano kama kwenye gari kama hivi unakuta watu wanazidi kuongezeka, wanarundikana. Yaani saa nyingine unakuta yani hata hewa, kwa sababu mtu anatakiwa unapata ile hewa fulani. Sasa nyingine unakuta ile hewa yenyewe kuipata inakuwa tabu.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala, mada hewani ni kwa nini tunajaza abiria zaidi ya level seat kwenye vyombo vyetu vya usafiri, na madhara yake ni nini?
Mimi nitazungumzia vitu viwili. Transportation ni industry, kwa hiyo inahitaji watu ambao ni profession, lakini ambao na profession nayo wanalindwa.
Weledi wao, yani watu.
Driver ni profession, sio kila mtu anaweza kuendesha. Wengine wana operate tu kwamba anaweza akaengage gear akapeleka, lakini driver ni profession, na ndio maana anatakiwa akasome hajafanyika. Sasa kama yeye hana uhakika na ajira yake kwamba tajiri anataka mwisho wa siku ikifika aipate hela yake, hajapata hela yake anachukua funguo, atajaza tu ate ili apate hela pamoja na commission ya kwenda kupeleka nyumbani kwake. Sasa ili tatizo liishe, basi hao madereva wanaendesha daladala wawe na ajira.
Lakini ukweli ni kwamba ni sisi wenyewe abiria. Kwa sababu unaliona kabisa hili gari limejaa. Kinyume chake mtu unaingia hivyo hivyo wakati wewe una akili timamu na unasikia ajali kila siku zinatokea, pengine ni kwa ajili ya kujaza sana, kukimbia sana, mambo mengine, mambo yote yanayofanana na hayo. Unaona? Kwa hiyo hilo halimuhusu askari wala nini, ni sisi wenyewe abiria.
Na tabia hii imeanza lini?
Na tabia
Inaongezeka,
inapungua au inakuwa
hii tabia imeshakomaa katika mkoa huu. Kuna kipindi cha katikati, sikumbuki ni mwaka gani, ili jeshi letu kwa kweli lilitilia maanani kusema watu waende level city. Siku moja tukashushwa pale kwenye gari la Sinza, nyie mmezidi, shukeni wote. Lakini kinyume chake kuna wengine walikubali wakae chini. Hiyo mimi nilishuhudia mwenyewe, wakae chini kwenye daladala ili askari asiwaone.
kwenye gari.
Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, lile linatuhusisha sisi wenyewe abiria.
Yaani kila mmoja anatakiwa afuate sheria bila kushurutishwa. Kwa utaratibu huo tukiufuata, inaweza kuwa rahisi zaidi kukamilisha majukumu yetu na watu wakasafiri kwa usalama zaidi, na hii ni kwa nchi nzima.
Of course mimi kila siku waga nakuja kupandaga darajani hapa, napindua na gari. Yaani ukipindua 500. Yaani ukitaka ukae. Na mimi kwa hilo kweli kila nikija lazima hiyo hela lazima nitayarishe niwe nayo nikirudi nyumbani. Maana bila hivyo kugombania hapo. Nimegombania tu siku ya Jumamosi, nimewakaribisha mwaka mpya, wakaiba pochi.
Yeah.
Tena sio kugombania, walikuwepo wengi. Basi nimebanwa tu, nasikia acha pochi yangu, watu wanachukua. Lakini sasa huona pia ni usalama. Nimejifunza akasema ningeenda kule zaidi, watu kama tulikuwa kama 15 hivi, kule ningekuta watu wawili watatu, ningepanda kwa usalama zaidi na hela yangu ingepona.
Kwa hiyo ni madhara mengine ya kujaa kwenye basi.
Ni madhara mengine ya kujaa kwenye basi. Kwa hiyo hili tatizo limekuwa sugu, hata askari hilo watakuwa haliwezi.
Tunatoaga lawama wakati tatizo limeshatokea, na wakati huo umeshapoteza pengine ndugu yako au mkono wako au kitu chochote kile umeshapoteza, ndio unatoa lawama.
Tufanye nini?
Kinachotakiwa Watanzania, kwanza sisi wenyewe tuwe makini kupitia hizi namba. Kama unaona kuna tatizo lolote ambalo unajua linaweza likatutia matatizo, ni haraka sana upige simu ili mradi mambo, kama ni safari yenu iende sawa.
Kwa kama kwenye mada ya kwanza hii namba ya dharura, unapanda basi limejaa, piga simu.
Mpigie simu wakiwa maaskari wetu wanafanya kazi, ina maana wewe utapata unafuu. Kama wale wenzetu waliokuwa wanaenda, ilikuwa kama mwezi mmoja hivi, walishuka kwenye basi wakasema sisi hatutoendeshwa na dereva mlevi. Wale mimi niliwasifia sana. Kulikoni wangemwacha amelewa kwa kuhofia nauli zao, alafu baadaye akawapa ajali. Na bado maaskari wakafanya utendaji, na mimi pale niliwafagilia kwenye hilo.
Watu wameshuka na tuelekea mwisho wa mada pili, lakini tupate suluhisho juu ya hili swala la abiria kujaa kwenye daladala na kuto kuheshimu sheria ya level 6.
Mimi nafikiri hili swala bado linabakia pale pale kwamba yule kiongozi wa kile chombo ni kuwa tu kwamba mimi bwana, abiria wakishajaza siondoi gari. Basi. Linawezekana tu hilo. Watu wakishajua kwamba dereva huwa anagoma kuondoa gari tukishajaa, watakuwa hawajai. Ikifika level 6 mtu anaangalia anasema pale ili gari litaondoka. Anakaa tu anasubiri. Anasubiri ingine anakuja. Dereva ana uwezo kufanya hivyo. Mimi nafikiri anatusaidia sana.
Ukichukulia tunasema Kenya ni wastaarabu, sio nchi fulani wastaarabu, ni level city, ni kwamba yule dereva na kondakta wake wana uhakika wa hela yao mwisho wa mwezi ipo. Kwa hiyo akiambiwa bwana usijaze, akijaza hiyo ni shauri yake, kwa sababu ana uhakika. Lakini hawa jamaa zetu ni kwamba anapopigana na asubuhi, anapopiga ruti nyingi na anapojaza wengi, ndio naye atakapopeleka 80,000 au 120,000 abakiwa na kidogo cha kugawana apeleke nyumbani.
Wakati wa kupumzika na kuona kona Bibi Kiroboto umefika. Hebu tuone huyu bibi ana kitu gani leo.
Ah, sipandi mwenzangu, gari imejaa namna hii, somo tu.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Nimechoka bwana kukaa kituoni hapa. Tangu saa ngapi si mpaka saa hizi?
Foleni huko kawaida.
Siendi gari gani imejaa? Watu nazoea level city bwana. Wana nataka nipande gari hii nipata mabala kwa kuumia. Gari inajaa mpaka watu na banana hapa. Kwa mchezo nini? Nangojea gari ya level city ndugu yangu, Mr. Kufa. Wewe shuka ya gari hii ina level city hili pale. Wewe shauri yako. Hey, angalia mimi jazana. Ai. Asala tu. Alafu mnalalamika, oh, serikali haitambui, serikali haitambui namna hii. Nyinyi mnapenda.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Wewe ushaona gari limepanda, una gari limejaza abiria kupita kiasi, usijilazimishe kuingia kule ndani mpaka mlango unakuwa huwezi kufunga ile gari. Kwa hiyo unahatarisha usalama wako mwenyewe na hata uwezo wa yule dereva kucontrol ile gari inakuwa ni mdogo.
Wewe gari inajaza pale posta, inatoka posta mpaka ifika Gongo la Mboto. Hakuna traffic hata mmoja aliyeona kwamba gari imejaza kupita kiasi.
Lakini yanko sheria si zipo. Wewe sheria si unaitambua na imetangazwa.
Na unataka kopro una respond vipi kwenye hilo?
Ukisema sheria zipo zina wasimamizi wake ambao ndio hao.
Mimi nazungumza tena,
Sheria zipo na wasimamizi wapo.
kama unaona gari limejaza abiria kupita uwezo wake, usijilazimishe na wewe kuingia mle. Alafu baadaye ikitokea ajali, akiwa hospitali anaulizwa, anasema gari lilikuwa limejaza sana, gari lilikuwa linakwenda kasi sana. Lakini sasa wewe ulichukua hatua gani baada ya kuona hayo matukio mawili ambayo yamesababisha ajali? Kama wewe wajibu wako ni upi kama mwananchi au abiria? Kwa hiyo tutumie hizi namba za simu ili tupeane taarifa.